Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye conference yetu hii, na nichukue nafasi kutoa utambulisho kwa ajili ya watu ambao tuko nao mahali hapa. Nikianza kabisa na mimi naitwa Deogratias Abel Rukanda, ni mratibu wa kongamano la Moto Fire Conference, na kushoto kwangu yuko mtumishi wa Mungu, naomba ajitambulishe. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Eva Kukumanyika Mbiriti, ni mwazini wa Fire Conference.
Na kuna dada yetu hapa pia, karibu jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa nafasi hii. Naitwa Caroline Patrick Kochola, ni katibu wa conference.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni mbeba maono na wa Fire Conference, Mwalimu Tito Mpesa atapata kujitambulisha na kukueleza kwa upana zaidi juu ya kongamano letu ambao tutalifanya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 5. Mwalimu Tito Mpesa, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Tito John Mpesa ambaye ni mbeba maono na mwanzilishi wa huduma ya IPN, International Prayers Network, ambayo inafanya makongamano ya kukusanya waombaji, lengo kubwa kwa ajili ya kuombea taifa. Na hivi sasa tumeandaa kongamano ambalo tumelifanyia Dar es Salaam, ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam, na ni kongamano muhimu sana kwa ajili ya kuombea nchi, lakini especially kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uko mbele yetu. Sisi tunaamini kabisa Mungu anaweza akatusaidia. Lengo la kongamano hili ni ili watu waombe kwa ajili ya Tanzania. Cha pili, la watu wafunguliwe. Cha tatu, watu wafundishwe neno na kuombewa ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutafanya vyote vinne. Watu watafunguliwa, wataomba kwa ajili ya taifa, yaani hakuna kifungo ambacho kitabaki. Kongamano letu inaitwa kongamano la maombi ya moto, Fire Conference. Sio maombi mapya, ni kwamba iliwahi kutokea kipindi cha mtumishi wa Mungu Elia. Wakati Elia anaomba, Mungu alishuka kama moto ulao. Lakini pia maandiko yanamuita hivyo, anaitwa Mungu ambaye ni moto ulao. Sasa Mungu aliposema na sisi kwa habari ya haya makongamano, alisema nataka kutokea Tanzania kama Mungu wa Elia. Lengo lake anataka kuiponya Tanzania na kila roho ambazo zimesimama kinyume na nchi yetu. Kwa lengo kubwa ni hilo, kwamba tunataka kuiombea Tanzania, lakini pia na Watanzania wafunguliwe. Hii sio sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya tatu. Tulikuwa na sehemu ya kwanza, tulikuwa na sehemu ya pili, na hii ni sehemu ya tatu. Wale ambao walikuwepo sehemu ya kwanza waliona namna watu waliofunguliwa. Waliokuwepo sehemu ya pili waliona namna ambavyo watu walifunguliwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Mungu atafanya mambo makubwa sana kwenye hili kongamano. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kongamano hili kama alivyosema kwamba litafanyika hapa Dar es Salaam, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Koku Manyika aweze kutueleza kwamba litafanyika wapi na namna gani ya kuweza kufika mahali pale. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano letu litafanyika pale Mwenge Suma JKT, na jinsi ya kufika pale kwa watu wanaotoka sehemu mbalimbali katika hili jiji la Dar es Salaam, wanaotoka Gongo la Mboto watapanda magari yanayokuja mpaka Makumbusho au Mawasiliano. Utakapofika Mawasiliano unapanda gari moja tu yanayoenda Kawe, unashuka pale kituo cha Mwenge. Ukishuka Mwenge unavuka upande wa pili, utakuwa umefika mahali pale ambapo iko karibu na ukumbi ule umetazamana na kanisa la Efata. Lakini kwa wale wanaotoka Gongo la Mboto wakaja mpaka Makumbusho, ukifika Makumbusho unapanda magari ya Tegeta, utakushusha pale pale kituoni Mwenge, unavuka upande wa pili, utakuwa umefika. Lakini pia wanaotokea Bagamoyo, Bunju, wanakuja wanapanda gari la moja kwa moja linaloenda Makumbusho au Mawasiliano, unakuja unashuka pale pale Mwenge. Ukishuka sasa hapo uvuki barabara, mkono unaoshukia ndio huo, unarudi unashuka nyuma kidogo ya kituo, unakuwa umefika kwenye ukumbi. Lakini pia labda pengine mtu anaweza akapotea, Katafuta direction ikakosekana. Kwa hiyo tunazo namba za simu za mawasiliano ambapo utapiga na 0717 99 36 96, lakini namba nyingine ya mawasiliano ni 0784 900 666. Karibuni sana, karibuni sana, tutafurahi kukuona. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuko naye mtumishi wa Mungu Caroline, atatueleza kwamba kongamano hilo litaanza siku gani na muda gani. Karibu sana Caroline, uweze kutueleza kwa upana zaidi.
Amen. Kongamano letu la Fire Conference Season 3 itaanza tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 5. Tarehe 1 itakuwa ni Jumatano, tutaanza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na Alhamis tutaanza saa 8 mchana mpaka saa 12, na Ijumaa itakuwa ni saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Lakini ile siku ya mwisho, siku ya Jumamosi, tutaanza asubuhi saa 2 na kumaliza saa 3 na kumaliza saa 12 jioni. Pia kutakuwa na mfungo laini. Mtu unaweza ukafunga ile siku ya kwanza tunafunga mfungo laini. Kwa wale ambao wanasumbuliwa aidha na vidonda vya tumbo ama hawezi, anaumwa, unaweza ukawa na matunda ama chochote ambacho utaona inafaa kuja nacho ukaendelea. Lakini wengine wote ambao tumejaliwa afya njema, unaruhusiwa kufunga mpaka hiyo saa 12. Lakini kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, unaweza ukasemeshwa kufunga muda wote wa kongamano, pia ni njema. Kuna pakeji yako hapo unapokea. Lakini kwa wale mtu mwingine ananuia kabisa kwamba kwenye hii conference mimi sitatoka na huu ugonjwa. Kwa hiyo unafunga na umuone huyu Mungu moto ulao, maana moto ulishuka ukalamba maji, ukalamba vitu vyote. Kwa hiyo unaweza ukaja kwa imani ukafunga na ukashangaa magonjwa yote yamelambwa na nguvu mpya ikaingia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi Mwalimu Tito Mpesa, kwenye conference yetu ya Fire Conference, inajua kwamba tutakuwa na watumishi wengine ambao tutashirikiana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba moto unashuka, ule moto wa Elia, na kuhakikisha kwamba utukufu wa Mungu unaonekana, taifa inaponywa. Hebu tuambie basi kwamba wahubiri gani wengine ambao tutakuwa nao? Karibu sana mwalimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitakuwepo mimi mwenyewe na Mungu ataonekana. Lakini pili, tutakuwa na mababa wa kiroho ambaye tuna huyu anaitwa Canon Andrew Kajembe, anatokea Arusha. Lakini pia tutakuwa na Canon Thomas Yaule Mwayela, yeye yuko hapa hapa Dar es Salaam, na kwa wale ambao wanafahamu ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia sana. Yaani wote hao ambao nawataja Mungu anawatumia sana. Lakini pia tutakuwa na mwingine ambaye anaitwa Mwalimu Emilian Katubayemo, tutakuwa na Bishop Dickson Kabigumila, lakini pia tutakuwa na Nora Bernard, lakini pia tutakuwa na waimbaji wengi. Sitawataja wote, lakini nitamtaja mmoja ambaye anatokea mbali kidogo, anatokea Mwanza, anaitwa Boaz Duncan, tutakuwa naye. Kwa hiyo nina uhakika hakuna mtu ambaye atakuja kwenye ile kongamano akabaki au akatoka kama alivyokuwepo. Mungu anabadilisha. Kumbadilisha Mungu just ni sekunde tu, ni ukutane naye. Kwa hiyo nipende tu kuwakaribisha watu kutoka pande zote. Sisi hatuna udhehebu, hatuulizi umetokea dhehebu gani, hatuulizi umeokoka au hujaokoka. Wewe uje ukutane na Mungu ambaye ni moto ulao. Hilo ndio jina lake lingine ambalo sisi tumeamua kumtaja. Kwenye kitabu cha Ibrania anasema yeye ni Mungu ambaye ni moto ulao. Na tunapofika mahali tunamuita kwa namna hiyo, huwa anakuja kwa mission ya ukombozi. Tuliona kwa kipindi cha Elia namna ambavyo alikuwa nchi imekamatwa na manabii wa uongo. Alikuwa amekamatwa na manabii ambao walikuwa wanaabudu bahari. Mungu aliposhuka alibadilisha mioyo ya watu. Na tunaamini kabisa kwenye kongamano hili Mungu ataibadilisha Tanzania, atabadilisha Wakristo ambao hawajawahi kujua kabisa kwamba Mungu wa kweli ni yupi, bado wanatangatanga. Neema ya Mungu bado ni kubwa sana, na hakika kuna kitu kikubwa sana ambacho kitatokea kongamano hili. Mungu ametuambia safari hii ni moto zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kuhakikishie ndugu mtazamaji unayetufuatilia mahali popote na unasikia habari hizi za kongamano la Fire Conference, usifikiri kwamba labda kuna kiingilio chochote. Maombi haya ni maombi ya bure. Karibu kabisa uje uombe, kwa sababu hatuwezi kukutoza pesa. Kama ni mfano hauna hela na unaumwa na unahitaji kukutana na Mungu, hatuwezi kuambia uje na hela ili uweze kuombewa. Tumepewa huduma na sisi tunatoa huduma bure. Njoo walete wenye mahitaji mbalimbali. Watumishi wa Mungu watakuwepo na nguvu za Mungu zitakuwepo kuhakikisha kwamba kila mmoja anafika kwenye kongamano harudi kama jinsi alivyokuja. Lakini pia kama ambavyo alivyosema Caroline, ni kazi yetu kidogo kwamba siku ile ya kwanza ya kongamano letu itakuwa ni ya mfungo laini, lakini haufungwi. Kama una changamoto yoyote, una ugonjwa wote ama una shida yoyote, haubanwi kwa ajili ya kufunga. Unaweza ukaja tu bila kufunga na ukashiriki ukiwa katika hali ya mkao wa mfungo. Kwa hiyo usipange kukosa, njoo, leta familia yako. Kama uko mbali na unasikia tangazo hili na una mtu wako wa karibu aliyepo Dar es Salaam, basi msisitize kwamba aje kwenye kongamano hili. Lakini kama unaweza kusafiri kutoka kwenye mkoa wako na ukaa ukawa na gharama zako mwenyewe za kujihudumia, pia unakaribishwa. Karibu sana kwenye Fire Conference ya awamu hii ya tatu, ambapo moto utokao mbinguni utashuka na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri.
Amen. Mtumishi wa Mungu, lakini pia tutakuwa na Mwalimu Samuel Mkumbo.
Yes.
Mwalimu Samuel Mkumbo amekuwa pia Mungu anamtumia sana. Yaani walimu wote ambao nimewataja hawa ni mashine ambazo kama mnawafuatilia kwenye mitandao na mnajua ni kwamba ni watu ambao wakiwepo mahali mbingu lazima ziteme moto.
Yeah.
Kwa hiyo nipende tu kuwakaribisha watu kutoka pande zote bila kukosa. Yaani hakikisha mnakuja watano watano. Yaani ukitoka hapo umepata ujumbe, hakikisha unatafuta watu watano na kuja nao. Lakini pia ukitufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tuna akaunti za Mwalimu Tito Mpesa, akaunti binafsi za Mwalimu Tito Mpesa, lakini tuna akaunti ya huduma ambayo tutakuwa live kupitia akaunti yetu ya YouTube inaitwa International Prayers Network. International Prayers Network tutakuwa live. Kama uko mbali, hakikisha una search pale, una subscribe, lakini pia unawajulisha watu wengine kwa habari hizi. Amen.
Labda nimkaribishe pia Caroline aweze kurudia kutaja namba za simu.
Amen. Asante mtumishi. Wakati unajiandaa ama kutaka kujua chochote kinachoendelea kuhusu kongamano, kuna namba ya simu ya kwangu mwenyewe, kuna 0784 900 666, 0784 900 666. Kuna namba ya mtumishi Eva 0717 99 36 96, 0717 99 36 96, na namba nyingine 0655 17 67 60. Dada Joyce, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe kwenye Fire Conference Season 3 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4. Usipange kukosa. Mungu atakuwepo kwa ajili ya kukuhudumia.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Amen.